Leo kaonekane hata katika nyumba zetu siku ya leo Bwana, kaonekane hata barabarani mwetu, kila maroho za ajali Baba, shika mateka kila miungu, kila maagano ambayo iliyonenwa katika kila barabara ya kutesa watu, na kamata anga zao na miungu zao, na wachilia damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Na haribu kila mawasiliano yote ya Illuminati na madevil worshiper, maroho zote za waganga na wachawi, na wachilia moto katika jina la Yesu. Taita Taveta yote moto ukawake kila mahali, kila mahali wamejificha Bwana, ukashuke saa hii, ukashuke kila neno ambalo wamenena kinyume cha area hii, kila neno wamenena kinyume cha Taita Taveta, Bile of the Lord and Samina Mike Ontapinia, kila miungu ambayo iliinuliwa kinyume cha elimu ya Mungu, kila madhabahu iliyosimamishwa kinyume cha Kenya ya kumwaga damu, na haribu mawasiliano yao yote katika jina la Yesu Kristo. Bwana, katika Afrika ukatembee, katika Afrika ukatembee, ukatembee ulimwengu mzima kwa ajili ya roho za watu wako. Kila mahali kuna vita Baba, katika jina la Yesu, kila miungu ambayo Bwana imeinuliwa ya kumwaga damu, kila miungu iliyoinuliwa ya kutesa watu, Baba, naangusha ngome zao katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho za kuzimu, kila maroho za kujinyonga, kila maroho za kuua, Baba, katika jina la Yesu naharibu mawasiliano yao, katakata miungu yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, Mungu wangu, tunaelekea sikukuu. Watu wako watatembea mbalimbali, watatembea na magari na vyombo zilizotengenezwa na wanadamu. Mchana wa leo Bwana, tunakataa kila maroho za kumwaga damu barabarani katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu mawasiliano yote, kila mikutano ya giza ambayo inayopingana na ukuu wa Mungu, tunaangusha ngome zao katika jina la Yesu. Kila mahali wamekusanyika, kila maroho ambazo zimekusanyika zinazotaka kutenda uovu, Bwana ukashuke na ukazikamate katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, kuna wale wako mahospitalini, kuna wale ambao Bwana watanitazama katika television, wataniona katika YouTube. Bwana, wanapofungua wakabarikiwe, wakafunguliwe, wakafanyiwe ukombozi, wakaone miujiza yao, wakakutane na miujiza yao katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengi ambao wanataka kwenda ng'ambo, Bwana ukawachilie visa zao, ukawachilie visa zao, ukawachilie kazi zao katika jina la Yesu. Kuna wale wamekaa miaka mingi bila kupata kazi, na waachilia kazi maishani mwao, na achilia afya maishani mwao, na achilia miujiza katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wema wako, nakushukuru kwa wale uliowaponya Baba. Hata Canada Baba nakuona, India ninakuona, Safari Antaribia, South Africa ninakuona, Djibouti ninakuona, Zaire ninakuona, Uingereza yote ninakuona, Nigeria ninakuona. Baba wa mbinguni, ukatende maajabu. Ninakushukuru kwa sababu ya ahadi zako. Asante kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba na kusema amina. Amen. Kabla sijaenda katika hiyo mlango ya tatu, wale wenye kuandika, andika mlango wa pili Habakuku hapo hapo tu. Andika Habakuku mlango wa kwanza. Oh no, mlango wa pili kifungu cha kwanza. Taka mtu anisomee hapo pili mbili kuanzia hapo moja utasoma mpaka nitakwambia mahali utafika ndio tuende tatu. Habakuki 2 kuanzia hapo moja utasoma mahali itafikia mwisho, nitakwambia ni hapo, alafu tutaenda ya tatu.
Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia.
Haleluya. Endelea.
Na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu.
Endelea.
Bwana akanijibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe wazi Sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Hapa Habakuku anasema nini? Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Haleluya. Umesimama wapi kwa zamu yako kwenda mbinguni? Haleluya. Ama bado ungali unabebwa bebwa na upepo? Maana watu kazi yao ni kubebwa na upepo. Hapa Habakuku aliangalia akaona kuna upepo unaotesa watu na kuwabeba kila mahali. Hawataki kusimama katika zamu yao. Habakuki anasema nitasimama katika zamu yao. Haleluya. Wapendwa, lazima tusimame katika zamu. Kama unataka kwenda mbinguni, kama unataka kumwona Bwana, lazima usimame katika Bwana na usimame katika zamu yako. Hakuna mtu atakusimamia zamu yako. Haleluya. Hakuna mtu atakayeweza kufanya nini? Kusimama kwa zamu yako. Habakuku anaambiwa nini na Mungu? Anaambiwa, anasema nitajiweka juu ya munara, nitaangalia nione atakaloniambia. Haleluya.
Amen.
Kama utasimama katika munara wa Mungu, sikiza Mungu anataka nini katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanateseka kwa sababu ya wakati huu ni wa mwisho. Biblia inasema kwamba mambo ambayo yametabiriwa yako karibu kufika. Na kama ni maono yote inaonekana kama maji, kama ni uasi umezidi, kama ni uchafu umezidi, lakini Mungu anasema wewe lazima ukae katika zamu yako.
Amen.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, simama katika zamu ya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hukumu ikaribu.
Amen.
Sasa hii watu wa Mungu wanateseka kwa sababu gani? Hawajasimama katika zamu zao. Haleluya.
Amen.
Siku moja nilikuwa niangalia mambo mengi, yani kuangalia tu, kaangalia watu wengi wanataka kusimama kama zamu ya mtu mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, huwezi kwenda kwa boma ya huyu ya boma hii, uende ukae usimame kwa zamu kama vile unasimamaga kwa zamu yako, kwa zamu ya boma yako. Haiwezekani. Hata kama unaona ni daktari, lakini kila daktari na zamu yake, lakini daktari. Kama ni mhubiri, ni mhubiri, kila mhubiri na zamu yake. Wewe umesimama wapi? Kama ni nabii, ni nabii na zamu yake. Umesimama wapi? Halo? Kama ni mwalimu, ni mwalimu na zamu yake. Utaona mimi hapo sifundishaga, nafundishaga ngani? Nafundisha 3 na 4. Na wewe huko mimi natakaga na sari. Na hiyo ndio inanifurahi. Sasa yeye alichagua zamu yake na hapo hawezi kukosea. Haleluya.
Amen.
Hapa Ezekiel, Habakuki anataka kusimama na kulalamika kwake kujibiwe na Mungu. Akaambiwa kama haya malalamiko unalalamika, lazima wewe ukae katika zamu yako.
Amen.
Usilalamike kama huko katika zamu. Lalamika ukiwa katika zamu. Haleluya.
Amen.
Alilalamika akiwa katika, naye alipolalamika Mungu akasikia
Zamu. Amen.
na akamjibu. Akamwambia mambo haya yanakuja na yataonekana wazi, na yatakapoonekana wazi yataonekana wazi kama maji. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna jambo litakalofichika.
Amen.
Yale hiyo hata kama ikifanyika kwa maji ndani huko mtoni, lakini itafanyika nini? Itafanyika tu. Ndekune kilambo chingi kuboneka harume ngunyi.
Shilemwa nkumanyika.
Amen.
Hapa ndio Habakuku alikuwa anaambiwa kwamba ukisimama katika zamu, ngojea Bwana atakwambia nini.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umeenda kanisani, simama katika zamu yako ya kusikiliza neno la Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Yesu alituma mitume, alituma wanafunzi, akawatuma mitume. Mitume wakawachwa Yerusalemu, wengine wakawachwa kuchunguza neno la Mungu waweze kuhubiri vile wameamriwa na Yesu. Wakakaa katika zamu yao. Haleluya.
Hallelujah.
Na wakati mwingine kanisa lilipokaa likiomba, wakaambiwa huyu tuma mahali fulani, huyu peleka mahali fulani, huyu peleka. Simoni Petro akasema na Yohana, sisi hatuendi huko, tutabaki Yerusalemu kuchunguza neno la Mungu.
Amen.
Wakabaki katika zamu zao. Haleluya.
Hallelujah.
Baki katika zamu yako. Saa hii kanisa liko na shida kwa sababu watu hawataki kukaa katika zamu zao. Haleluya.
Hallelujah.
Hawataki kukaa katika zamu zao.
Zamu zao.
Na ndipo unaona watu wanatangatanga katika barabara. Wanatafuta Mungu kwa barabara. Mungu hapatikani kwa barabara. Mungu anapatikana katika madhabahu ya Mungu, mahali mtumishi wa Mungu ametumwa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Simoni Petro alipokaa Yerusalemu, Mungu alishuka. Biblia inasema mahali walikuwa wanaomba kulitingishika mpaka nje huko, mpaka area kubwa kukatingishika. Na wandu kacha mzika kacha mkotia lele bwana. Nabona mwachua mwabongefu. Kaambia chinsi na nusu bwana. Hata bara mzinyi bado ni mfungu. Huu ni roho wa Mungu afuma kuyo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana sio sana.
Amen.
Sasa lazima ukae katika zamu ndiposa uweze kuelewa mambo ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wamejawa na kasumba ile iliyokuwa na watu wa sinagogi. Wamejawa na kasumba ya Mafarisayo na Masadukayo. Wakiona nguvu ya Mungu ikifanya kazi, wanaanza kuleta complaint. Ingawa kuna huko zile za fake tunazijua. Lakini kama ukiwa katika zamu ya Mungu, hiyo ya fake hata Mungu atakwambia usiende pale.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale watu wanaendaga huko ni abasha bantu bikunda kuchukwa na kulagwilo. Bwana sasa.
Amen.
Hao watu wanatekwaga na hiyo maana walichukwa rekande nyande ziboneka. Sasa akiwa hiyo roho ikiwa mahali, yeye lazima anavutwa na nini?
Na hiyo.
Na hiyo. Bwana sasa.
Amen.
Wananiangalia. Ukiona mtu aina hiyo, uende ukachukua akienda mahali hata kanisa shikai, wewe unafikiri hata wale watu wanatoka Nairobi wanakuja kuomba hapo. Unafikiri pale Nairobi hakuna nguvu ya Mungu?
Yuko.
Iko. Lakini kwa sababu wamezoea kuchanjwa chanjwa.
Amen.
Wamezoea kuchanjwa chanjwa na kudanganywa, wamerogwa. Mimi sikatai kwamba wachawi wako, lakini wewe ndio mchawi mkubwa, maana yake hutaki neno la Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ndio mchawi mkubwa.
Kubwa.
Lakini Biblia inasema ni mtakapoifahamu kweli kweli na nani inakuweka huru.
Itakuwa.
Na ikisha kuweka huru utajua nafasi yako ya kukaa.
Amen. Amen.
Utajua nafasi mahali Mungu anatokea. Hebu soma hapo. Rudia kifungu cha kale.
Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika kibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa.
Hapo wakati ulioamri maono haya ama ndoto hii ama ufunuo huu ni wakati ambapo Mungu ameamuru watu watafute Mungu na wakae katika zamu zao.
Amen.
Halo. Ukae katika zamu yako. Ukikaa katika zamu yako, hata kama ni kazi unatafuta, huwezi kutafuta kazi mwaka moja mwaka mbili, huwezi kupata kazi. Maana umekaa katika zamu ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Katika zamu. Haleluya. Kaa katika
Zamu.
na Biblia inasema ni wakati ambao umekubalika, kwa hiyo ionekane na ifike. Imefika wakati wake, ile maono itimize kazi yake. Ama Habakuku anaelezwa na nini? Anaambiwaje? Ghameri ya kuvika. Maono imefika. Kama ni kazi ulikuwa unatafuta miaka na miaka, imefika na utaiona kama maji.
Amen.
Ama nasemaje? Maono haya utaona kama
Maji.
na itasomeka.
Amen.
Kwa hivyo shida uliokuwa nayo
Amen.
sasa ukiibona inaisha.
Maisha. Amen.
Halo? Na wakati tunapomaliza hizi siku zimebakia siku ngapi, tunapoingia Januari, kuna mambo Mungu atafanya katika maisha ya watu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unaona jua hii inapiga, unafikiri ni kitu cha mchezo. Juzi Mungu alikuwa ananena na nini? Alikuwa ananena na sisi hapa kwamba wewe chagua mandwala malahwala kusagu. Kama iko wazi, imeonyeshwa wazi, anaambiwa sasa andika, hii imeshafika, utaiona wazi. Kitu kilichofichika utakiona wazi. Mwenye ulikuwa anakuendea kinyume utamuona wazi.
Amen.
Ni mnasemaga hata mambo ya wachawi. Hata yule aliyekuwa anakuroga atakuja kukuambia no kumoni utamwana ile mwano nekundo wa mlungu wako.
Amen. Yes. Asante.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si kuna takagi kuwafundisha mambo ya wachawi, maanake wachawi najua wako, lakini wanawezwaga na neno la Mungu, wanawezwaga na kukaa katika zamu.
Amen. Mungu. Amen.
Kaa katika zamu.
Amen.
Biblia inasema kwamba maadui watakuja kwa miguu yako. Kwani watakuja kama hujakaa kwa zamu? Hello? Madam, watakuja kama hujakaa kwa zamu? Hawawezi. Kaa kwa zamu. Maadui watakuja. Kaa kwa zamu, hata waliokaa na pesa zako miaka na miaka watakuletea kwamba umekaa kwa zamu.
Amen.
Bwana Yesu, unanipata?
Amen. Amen.
Daddy, sigana na mawaberu over maramash. Weka kwa zamu.
Amen.
Oni bono kasha kagorane kuna na bodo ni mo kwa iru. Hai, heji. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mwisho wako sasa vile mnacha kwa ndio kuni makunze na lali yanya. Ai, nani wakubinga?
Amen. Amen.
Bwana Yesu, nani amekufukuza? Anambe. Nabona umlungu wako nwalolo.
Amen. Yeah.
Basi nibeta kwenye ndio nda kindo blanket wako. Maana alikwenda mpaka na blanket. Sasa kaa kwa zamu.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Hapa Habakuku anaambiwa kaa kwa zamu. Genda wapi mwanao sasa? Tatu.
Kuanzia moja.
Kuanzia hapo moja.
Sala ya nabii Habakuki. Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. Ee Bwana.
Hapo ndio kuja kusikia hapo. Kama umekaa kwa zamu, ukisikia neno la Mungu ama maneno ya Mungu lazima uogope.
Amen. Amen.
Kwa buoka uma. Hebu recho kufu ni.
Sala ya nabii Habakuki. Ee Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Hapo sasa. Haleluya.
Amen.
Wakati amekumbuka kabisa ako katika dhambi, anaomba Mungu, anamwambia Bwana, nabesikia lako shako, nasikia neno lako na mimi ninaogopa.
Amen.
Lazima ukisikia neno la Mungu upate hukumu na usikie kuogopa Mungu. Tusichukue kanisa la Mungu kama mchezo. Ndio naona kanisa la Mungu liko na mambo mawili, baraka na laana. Hakuna ingine ya tatu. Nini?
Sasa je, kama uko katika zamu ya Mungu, neno la Mungu linapohubiriwa, je, unaogopa? Uko katika zamu ya kuogopa? Maana hapa Habakuku anasema nikilisikia neno lako Bwana naogopa. Haleluya.
Amen.
Maana ukisoma hapo inasema nini? Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miamba. Watu wa Mungu hawana ufufuo katika roho zao. Kanisa halina ufufuo. Mungu akizungumza watu hawaogopi. Mungu akinena watu hawaogopi. Muujiza ukitendeka watu hawaogopi kama ni Mungu anafanya. Hapa Habakuku anasema ninaposikia ninaogopa. Ninaposikia neno la Bwana linaniambia nikae katika zamu yangu na nikae katika mnara wangu, ili nikizungumza na Bwana, Bwana aweze kunisikia na aweze kunijibu, nikaogopa. Je, mpendwa, sijui kama unanielewa, sijui kama unanipata, sijui kama network yako na yangu iko pamoja. Kupitia Roho wa Mungu uweze kupata ufahamu. Maana Bwana akasema nitaiweka wazi kama maji, kuibonesa machigidika Rementa minia Punic Level Pelova Laida Rimenia Ken River Kendra Senta Pina, nitaiweka wazi ionekane kama maji. Na Habakuku akasema naona nikisikia neno lako Bwana naogopa. Nikasikia lako sha Mungu tu na daugua. Maana huyo ndio mwenye hukumu, huyo ndio mwenye kuweka uhai, huyo ndio mwenye kuweka uzima, huyo ndio mwenye kuachilia baraka, huyo ndio mwenye kufungua mali kumefungwa, huyo ndio mwenye kubomoa mali ulijengewa, huyo ndio mwenye kung'oa miti ambazo zimejengwa kwa ajili ya maisha yako, huyo ndio mwenye kupasua makaburi yaliyopasuka wakati ya Lazaro, Raida, Taminia, Pin Alavel. Huyo ndio Mungu Habakuku alikuwa anazungumza kwamba nikasikia lago shake na daugua. Huwezi kuogopa Mungu ama neno la Mungu kama huko katika dhambi. Huwezi kuogopa. Haleluya. Unaona watu wanatenda dhambi na wanaendelea na dhambi zao na wako katika makanisa, ujue kwamba hawaogopi neno la Mungu. Kama wangekaa katika zamu na channel ya Mungu, wangemuogopa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua wapendwa, lazima tuelewe Mungu anataka nini katika maisha yetu.
Amen.
Habakuki hapa anasema naye kuna nikae kwa mnara wako. Nataka nikae kwa mnara wangu. Mungu akizungumza nisikie. Nataka nikae kwa mnara wangu, nikimuuliza jambo anijibu. Ndiposa akajibiwa. Na alipojibiwa akaambiwa mambo haya yamefika na ni wakati wake na itaonekana kama maji. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu Mungu ni Mungu wa ajabu. Mara nyingi huwa nawaeleza kwamba huyu Mungu niliyomwamini sio yule Mungu wa kubahatisha, sio yule Mungu wa kwenda safari, sio yule Mungu wa kuja na kukudanganya. Ni Mungu anayesema nataka watu wasikie neno la Mungu na kuogopa. Ogopa hata kama Isaya.
Amen.
Isaya alipoitwa na Mungu, Isaya akasema nini? Kasema hata kwa nibangato ndikudiba kundume, maana ninakaa katikati ya watu wenye mdomo mchafu. Mtafanyaje? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko katikati ya watu ambao hawaogopi Mungu, na ndio tuna shida na wao, ndio tunakula na wao. Je, utakaa vipi?
Lazima ukae katika mnara.
Amen.
Maana ukikaa katika mnara utamwogopa Mungu. Utaogopa dhambi. Lakini kama uko katika mnara, utakaa na wao, utakula na wao. Kwanza hivi let together ziko karibu sana. Wakagoteana. Rakata. Bwana sio sana.
Amen.
Wataulizana sasa rakata. Kwa sababu gani? Kwa sababu wako katika mnara yao. Hebu endelea na Isaya.
Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima.
Hapo nataka ushike kitu. Bwana sio sana.
Amen.
Yeye alipokaa katika mnara, Habakuku akawa katika mnara. Endelea.
Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani. Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa zake.
Hapo hata usiende mbali.
Amen.
Kwamba kama utakaa katika mnara. Haleluya.
Hallelujah.
Na kama utakaa katika nafasi ya Mungu, Mungu wa Shamoni.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Puniven Alivinia, Puniketeventa, Mina, Sendere, Sikotaminia, Alivinia. Mungu akakuja mwenyewe kutoka kwa mlima, na alipokuja kutoka mlimani pale kukajaa sifa zake mpaka dunia mzima kajua kwamba Mungu ameshuka. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Punitiventa, Teventa, Piniva, Pearl of the light. Weze kukaa katika mnara. Punivalai Taminia, Piniva, Shane and Lavinia. Sio kama nazungumza na mtu.
Amen.
Puniantapel. Kama utakuwa katika nafasi ya mnara wako, wakati Bwana atashuka, lazima utamuona akitenda kazi.
Amen. Amen.
Lazima utamuona akifanya kazi. Lazima utamuona akiokoa. Lazima utamuona akiponya. Lazima utamuona akifufua. Lazima utamuona akibadilisha, maana amekuja kubadilisha.
Amen. Amen. Amen.
Nili painful. Paniva and Rapinia. Kama maono yatafanywa kama maji. Maji gona. Punic and Tabinia. Siku moja nilikuwa nazungumza hapa. Kama na Mulungu wase, hakuna siku taenda kusumbukana shonda pinenda kwenye kusema tunaweza toka tu kurogoa bantu. Abashe mlemwani kucha kucha. Bwana sasa. Lakini unafikiri kama huduma hii tukiwa hapa Canada inaonekana, South Africa inaonekana, Congo, ulimwengu mzima, Sudan, wapi?
Amen. Amen.
Sasa hapa Taita kama haionekani, pengine tunapeleka pengine bambe kana kitabango aki rishamulika. Bwana sasa amani rishamulika bantu bikulu mkana, maana ndio anazipenda, maana asitumii moto. Ndio Bwana atatuambia pelekeni injili huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tutapeleka. Sasa lazima watu waliotangulia wawekwe katika signal ya mnara ili waweze kupata kusikia sauti ya Mungu, ili wakati Mungu anashuka kufanya kazi lusekasto pele buniki ichi nikicha hebe tawabe wabedaishwa niki wabedaishwa niki maana watu wataona ni kama mambo mage.
Again.
Kama siku moja tulikuwa tunafanya deliverance hapa, watu wanasema hii che na daibona television bune mbwatanya Davida yeko. Bwana sasa, yaani watu wanauliza mambo ambayo hawaelewi. Wanasema hapa nani alipokaa katika mnara? Biblia inasema Bwana akakuja kutoka mlima.
Amen.
Sasa ukikaa katika signal ya Mungu, lazima Mungu atakuja.
Amen.
Haleluya. Haijalishi uko katika nyumba aina gani.
Amen. Amen.
Hata ngara kwa nyumba nyasi.
Hata kama uko katika nyumba ya nylon, Bwana atakuja hapo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana hachaguagi mahali pa kushuka.
Hapana.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu endelea Mesa.
Mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake.
Hapo, haleluya. Kwa hivyo Bwana mahali atakaposhuka,
Amen.
nasema kwamba nuru ikawa kama mwangaza.
Mwangaza.
Andikokose Bwana useaga lazima kung'ale ng'ale.
Amen.
Na kama Bwana ameshuka kwako lazima ubadilike.
Amen. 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 Amen.
Tusidanganyane.
Yes.
Mpaka hata kama ni watu, hata kama ni mwanyinyu lazima umanye kwa badilikie.
Yes. Amen.
Hata kama ni mka mwanyinyu manyaputwayo kwa galuki.
Quality.
Hata kama ni ukoo wako watajua huu kwa umndu agalukie.
Quality. Amen.
Maana kwa ng'ala ng'ala.
Yes.
Ndio wakati mwingi huwa nawaeleza, wachana na zile salamu ukaso. Hapo hakuna kung'ala ng'ala. Anasema nekunda ukaso lolo ukaso.
Amen.
Maana Bwana alipotoka mlimani, aliposhuka kuling'ang'aa na mpaka dunia mzima ikafanya nini?
Yes.
Ikajua. Bwana Yesu sana.
Amen.
Hata tukiwa hapa, maana Bwana alishuka.
Alishuka. Amen.
Unafikiri ati unaweza uliza mtu swali? Hapa hakuna mtu hapa. Ama kuna mtu hapa? Bwana Yesu sana.
Amen.
Tusikunja kuwa naambia kila mtu abe chalola Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini ni kwa sababu Bwana alishuka na ukatetemesha dunia, katetemesha mataifa.
Alishuka. Yes.
Kwa hivyo pale Mungu alishuka, lazima hata Mungu kwa Mbololo mpaka anajua hapa Mbololo, hapa anajua hapa Joseph. Hata mtu akiwa Taveta anajua. Hata akiwa Mombasa anajua. Maana Bwana alikubali. Habakuki alipokaa katika pila, Bwana akakubali kushuka na akafanya kazi.
Amen.
Na yeye akasemaje? Habakuki anasema fufua kazi yako.
Amen. Amen.
Mahali kuna miungu iungue, mahali kuna mairizi ikatike. Mahali watu walizikwa manywele zao kwa mashimo itoke. Mahali watu walizikwa.
Amen.
Maana siku moja kwa nawaambia watatembea lakini ulizikwa zamani. Bwana Yesu sana.
Amen.
Wanafikiri kama mzee mwingine alikuwa ananishuhudia kwamba alizikwa siku 7. Kedu sekefu kedu.
Ay.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Mtu anakaa kanisani, anaona Mungu anafanya kazi, anaona hii Mungu hafanyi, anataka kwenda kuongeza yake. Wewe ndio uliko matuku mfunga mita sana uwe kanisani. Hebu niambie, huyo mtu atakuwa na Mungu?
Ah.
Huyo mtu atakuwa na Mungu? Maana hako katika pila ya Mungu.
Amen.
Na hao watu ndio wanasumbua kanisa la Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anaokoka, alafu baada ya siku chache anaenda huko. Alafu wajao wachasumbua watu. Hai, muoneshe ni pastor bwana. Na databulisha kumuona.
Ah.
Amebonyerwa kabisa. Atangasha na bonyerwa kile kuvilambo virikilwasha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama mwingine tulikutana kana naye Nairobi. Mzee, kwa nabii. Tababa kamfunga do kubyenja hapo. Hakuna nikasema Mungu nibonya putu.
Ah.
Ni akulombea lakini kuseburi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa shindana na Mungu. Huwezi kushindana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima ukae katika pila.
Amen.
Lazima ukae katika pila ya Mungu. Ndio Bwana azungumze na wewe. Na wakati unapolalamika, Bwana atashuka, maana yuko katika mnara wake.
Amen.
Endelea hapo chini.
Mbele zake ilikwenda tauni.
Hapo ngoja usiende sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kabona Bwana washuka, kama Bwana ameshuka. Eh? Bwana akishuka, siko na Bwana. Na siko katika pila ya Bwana. Tauni vifo vya Bwana. Eh? Tauni inaondoka. Vifo vya mapema inaondoka.
Inaondoka.
Ainga kuna kusema kwa pila. Utai. Eh? Bwana sasa.
Amen.
Ndio siku moja kwa nazungumza kama tutavunja madhabahu lakini mpaka kuwe kwa pila. Kama huko kwa pila utasumbuka. Hebu endelea hapo chini.
Na makaa ya moto yakatoka miguuni pake.
Hapo makaa moto itatoka miguuni. Unapotembea kila mahali. Bwana sasa.
Amen.
Unapotembea chini unatoa maka seke shoma dashoma putu kwanda shoma kwa vika mzima. Hapo utakuwa unapitwa na mambo ambayo inayotendeka hapo. Na ndio unakuta watu wengi hata wakiwa katika kanisa lenye nguvu ya Mungu huwa wanaenda wanapotea, kwa sababu kama neno limesomwa na mwenye amesoma, weka alama, utaenda kusoma nyumbani.
Amen.
Utembee pamoja na Roho wa Mungu vile anapotembea. Maana wacha niwaeleze kitu. Hii siku hakuna siku ingine tena itatokea kama hii.
Amen.
Ubuya aida. Haleluya.
Haleluya.
Hivi imefanya nini?
Pita.
Kusema imwisha ichabu ya saa hii itakuwa ni Jumapili, hata ikuje isimame leo tarehe 21. Ije ifike tarehe 21 ilingane, lakini haitakuwa kama hii. Ubuya aida hii, ule buya aida. Na kama ulikuwa umefungua moyo wako yale mambo Mungu ameweka, na kama umefungua memori yako yale Mungu ameandika katika memori yako ni ya leo, mwaka ama miezi ijayo tarehe kama hii, ama mwaka ujao tarehe kama hii, haitakuwa kama hii. Ubuishi ndio nobushabesi. Ndio Habakuki alikuwa anaelewa mambo ya Mungu kwamba aliyasikia na akafanya nini? Akaogopa. Haleluya.
Haleluya.
Ukiwa mtu wa kuogopa neno la Mungu, ukiwa mtu wa kuogopa Mungu, hakuna siku utafeli.
Amen.
Sisi ni wanadamu, lakini lazima ukiwa katika signal ya Mungu ujikaze na kukaa katika pila ya Mungu.
Amen.
Endelea na Isaka.
Akasimama, akatetemesha dunia, akatazama, akawasitusha mataifa, na milima ya zamani ikatawanyika.
Hapo. Haleluya.
Amen.
Ukasimama, ukatefanya nini?
Tetemesha.
Ukatetemesha dunia.
Yeah.
Alafu migondi, milima ambayo iliyokuwa imeinuka kinyume cha wanadamu ndani ya maisha yao ikayeyuka.
Amen.
Wachawi waliokujengea milima,
Amen.
waganga waliokujengea milima, maadui waliokujengea milima ili baraka zako zisionekane. Biblia inasema ikatetemeka. Nikabonya bana. Eh? Katetemeka nikamwagika. Amen. Kwa maana kuna mgondi hungi kwa sikilo, hakuna mlima wa mateso uliobakia.
Amen. Amen.
Na lazima ukubaliane na mimi ama ukubaliane na neno, hata usikubaliane na mimi.
Amen.
Maana mimi ninakwambia tu, lakini neno linasema nini? Eh? Hebu rudia hiyo kifungu.
Akasimama, akatetemesha dunia, Tazama, akawasitusha mataifa, na milima ya zamani ikatawanyika, vilima vya kale vikainama, miondo yake ilikuwa kama siku za kale.
Aha. Haya. Aha. Hapo hakuna miungu ambayo iliyobakia.
Amen.
Yalipomuona Mungu ameshuka, hakuna vilima vilivyobakia vilivyosikia sauti ya Mungu. Maana Habakuki alikuwa katika pila ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata kama tunavunja madhabahu, kama hujakaa katika signal ya Mungu, hakuna mlima utakayobabaika, hakuna mlima utakaotingishika. Utakuwa tu ukisema kwa kile akakisema bonyeka, kwa kile akakisema bonyeka, kwa kile akakisema bonyeka. Lakini ni kwa sababu gani?
Hujasimama pia.
Hujasimama. Haleluya. Ujumbe wangu ama ujumbe wa Habakuki. Habakuki alienda. Leo ni Mwamburi ndio anakuambia simama katika pila ya Bwana. Simama katika njia ya Bwana. Simama katika signal ya Bwana. Simama katika location ya Mungu ili Mungu atakapozungumza uweze kusikia. Haleluya.
Hallelujah.
Hapa Habakuki alikuwa analalamika. Nasema kwa nini sanamu, ukisoma hapo mbele kabisa nasema kwa nini hizi sanamu hizi ziko nyingi? Kwa nini haya iko hivi? Kwa nini haya iko? Lakini aliambiwa kaa katika pila ya Bwana. Kaa katika mnara wa Bwana. Nikwambie yale ambayo anayetaka kufanya. Nikwambie yale ambayo anayetakiwa kutendeka. Ni kitu gani kinachotakiwa kutendeka katika maisha ya mwanadamu? Ni milima ambayo iko katika moyo wako. Milima ya shida, milima ya kunungunika. Sikia neno la Mungu ili hiyo milima ikayeyuke, Bwana akaweze kupata nafasi.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Piuni ventai, piuni antabinia, shenivel, anlapino vaglea. Watu wengi, wamama wengi wameolewa, wakaenda kukutana na kina wifi zao, wakajenga milima kwa mioyo yao. Na Bwana anasema alipoona hiyo milima na wale waliosikia neno la Mungu wakakubali, ile milima ilifanya nini? Usifungiwe baraka na wifi wako. Usifungiwe baraka na mgoso wako. Usifungiwe baraka na shemegi yako. Usifungiwe baraka na mrunandeo. Kuna milima, Bwana hawezi kusema uongo. Kuna milima iko ndani ya mioyo ya watu na Mungu anataka iyeyuke.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mlima gani ulio nao? Vani bonyere kama ngusi bobeni cheka yahu. Wachana na hiyo. Rego riege hatukumwa kande kusia simanya hiyo ni mlima. Piuni valaile naminia shani ventai piuni antavele piuni va laya pen ontabinia. Milima lazima iyeyuke. Milima lazima iyeyuke. Ndio Bwana ashuke. Ndio Bwana aweze kuondoa tauni. Ndio unaona watu wengi wako na magonjwa na haiwezi kupona kwa sababu kuna milima. Habakuki leo anasema ondoka katika milima. Hizo milima zisikie neno na ziyeyuke, na Bwana akaweze kupata control katika maisha yako. Hapo nimesema nini? Bwana aliposhuka, miguu ya watu ilikuwa na moto kila mahali unapopita, hata kama waliinua mlima gani, hiyo milima inayeyuka. Mpendwa, lazima ukae katika signal ya Mungu. Unapokaa katika signal ya Mungu, hata kwenu kama kulizikwa majini, unapopita yale majini inaisha. Lakini kama utakuwa katika signal ya Mungu, kwada kora ukasu ya Mungu, ukasu ichi ya mako kivimba, ukasu ichi ya mgongo gusha, ikasu ichi ya singo ripindwa, ikasu ichi ya mkono ikuchwa. Maana miguu yako haina moto.
Huwezi kuingia nayo katika boma. Maana wewe wanajua, si mnajua boma zetu bwana. Nasi mwalichiputu. Sasa mpaka ukae kwa signal ya Mungu.
Amen.
Mpaka uyeyushe kila kitu chiyeyuke.
Amen.
Na Bwana ukae ande. Neshi kugora haleluya yadaka modo. Pili haleluya kugora ukilomba yabe tusumbu.
Yeah.
Mpaka wanakuja kukuuliza. Pele mao ni mwana ni kama kikubonyeza kwa basi kulomba ubele. Kuna kusefulo mgomo. Haleluya.
Amen.
Maana hawajui kwamba uko katika pila.
Amen.
Siku moja nilikuwa nahubiri Mwatate Estate. Na niliomba tu hata sio sana. Msabi uloga okwa kiloga ngirwa duasimani. Okwa kiloga na vidandari. Ocha mnyangoni. Bana, nataka kama naomba. Bali maombi yako inafika kwa maji. Nikasema hata kama imefika kwa maji, kwa nini imefika hapo nje mlangoni kwangu? Haleluya.
Amen.
Kama imeenda kwa maji, kwa nini umekuja kwa mlango yangu? Na unajua kesho yake nilikuwa tena crusade siku ya pili.
Amen.
Siku ya pili oreda machakachaka gosi magunia 3.5.
Amen. Amen.
Rasiro rabaka zisho ilo rameri kila mtu. Sasa anasema ameruka Taita Taveta yote, hata uko sasa wiki jana nilikuwa ameruka. Na hiyo mama alikuwa sio rahisi. Bwana sio sana.
Amen.
Sana sana alikuwa anatembea na lita zake 3 ya pombe. Naona hizi leso hizi yaka miteni ngapi? Ile leso moja inakuwa yafika kiasi hiki. Mita na nusu. Sasa yeye hawezi mpaka wadanshe hivi. Maana oka aha. Kaka tembea na kindu yake kiriba chake cheka. Nobonda kudenda malawi. Na akifika kwa boma, baba fulani umeshindaje? Hai salama. Na uni kwako? Hai basi, unienda na wita kwa nikuvunjira dada. Yeye alikuwa anajifanya ameokoka. Nitakurudishia. Uone basi. Hivyo ni basi. Si ati mambo ati atakuja ati wakutani kuwacha onda mzini. Wakema mwana huyu mtu na wani hepia matuku mengi sana. No, kama ni mtu akukunywa hivi kudomesha kidogo na kubwada mkono atwende. Ni mbunja nyuma. Hakuna. Na kwa sababu ni kazi ya kukata makonge, wenda kupoisi za kindo kamba anyanya na kufumilia banya. Ama kununulie kamba. Uone basi. Na huyo atakuja hata jioni. Nitamrudisha kama mimi nimependa. Lakini si wewe utaniambia ati hakuna. Tena hii mshahara ya huu mwezi mimi ndio nitaenda kuchukua. Kaona uko na mkausewe kubonya barua takula njaa. Ama atoe mshahara ndio amlete kama ni 200. Huyo mama alikuwa sio rahisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati injili ilipowaka moto, aling'ang'ana, na mimi nilikuwa nimeweka stage ya juu sana. Hakuna mtu anaweza kutoka hapo kuja hapa juu. Anapiga nduru hapo. Nikatoa vijana, hebu ende mwende msiku. Walienda wakang'ang'ana ikawashinda, nikawachia mwinjilisti mwingine alitoka Mombasa. Pembe zimedungwa kwa nyumba. Imkwe bwana hubu tangu hizi kunengena. Na tukazitoa zote.
Amen.
Na tulipokuja tukaziweka moto. Nechi ni kazi. Wakati ile kuna kachupa kingine kalikuwa kadogo sehia nomonu wabe na bandu wabu ya samaki yangu ni mrefu ukambwada wateleza. Anataka kuingia kwa hiyo moto kwa sababu yeye alijiconnect na ile, lakini Mungu akafanya muujiza na kama ile vitu zilipoumia zote, Kuna Mkamba mmoja akakuja akaniambia, abo he aba he nakuleka matuku mchungaji.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Sasa unanipatia siku 7 ya nini?
Yani.
Mimi niko sawa.
Amen. Yes.
Si niko kwa pila.
Amen.
Nilipomaliza siku 7 wakaanza, hata mimi si nilikuwa kazini. Sema hata hii wiki bwana tutakuchangia meta yako. Nazungumza na mkubwa. Wewe ni mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu. Ile unajua ile kaka kale kachupa kichomeka. Ai. Haichomagi ile. Kwani unazijua? Nazijua. Ile haichomagi. Kuna mchunga mwingine na mzee mwingine alichoma akakufa. Mimi niko, niliitiwa injili na niko kwa pila.
Amen.
Bwana sio sana.
Amen.
Sasa kaa katika pila. Endelea hapo chini dada.
Naliziona hema za Kushani katika taabu, mapazia ya nchi ya Midiani yakatetemeka. Je, Bwana alikasirikia mito? Je, hasira yako ilikuwa juu ya mito, au ghadhabu yako juu ya bahari, hata ukapanda farasi zako katika magari yako ya wokovu? Uta wako ukafanywa wazi kabisa. Viapo walivyopewa kabila vilikuwa neno thabiti. Ukaipasua nchi kwa mito.
Hapo Bwana sio sana. Hata kama walikufanyia viapo. Haleluya. Hata kama walifanya viapo. Hata kama walikushika na wakakuzika. Hakuna mahali Bwana atashuka na hiyo mashimo ibaki imefungwa.
Amen.
Hakuna mahali baraka zako zimefungwa zibaki zimefungiwa. Ni Bwana ananena baraka zifunguliwe.
Amen.
Ni Bwana ananena maono yafunguliwe.
Amen.
Si maono tu, ni maono ya kwenda mbali.
Amen.
Haleluya. Ni maono ya kwenda mbali. Ni maono ya kwenda mbali. Hebu sema na mimi. Ni maono, ni maono ya kwenda mbali.
Kwenda mbali.
Bwana wabariki.
Amen.
Bila kunena atungoje baraka. Nena na Mungu. Nena na Mungu. Hata kama utangojea baraka ukiwa umenyamaza, zitachukua muda. Nena na Mungu. Maono haya ni ya mbali. Maono haya ni yako. Ujumbe huu ni wako. Kuna mahali milima ilikuwa imeinuliwa kwa ajili ya maisha yako. Kubali milima hiyo ikayeyuke. Kuna watu walizungumza mpaka kukakuwa kama mlima. Wacha hiyo milima ikayeyuke katika jina la Yesu. Wacha hiyo milima iliyoinuliwa kinyume cha maisha yako, wacha ikayeyuke katika jina la Yesu. Imekunyima furaha, imekunyima breakthrough hiyo milima, mpaka ukue katika mpira ya Mungu. Ndio hata wakizungumza hiyo mambo haiwezi kukaa katika maisha yako, itayeyuka. Mambo walionena ukaweka katika moyo wako imekuwa kama milima. Kubali ikayeyuke leo. Kubali ikawachilie leo. Kubali ukaendelee na safari leo katika jina la Yesu. Kubali ukasikie sauti ya Mungu. Habakuki alisema, wacha nione, wacha nisikie, nitakaa katika zamu yangu ili mimi niweze kusikia. Na aliposikia yeye akakubali kuambiwa na Mungu. Maombi yake akasema, nataka yabadilike. Mali kulikuwa na shida kukuwe na baraka. Mali kulikuwa na ugomvi kukuwe na amani. Mali kulikuwa na vifo vya mapema viondolewe, kuwekwe vifo vya miaka mingi. Utoke hapa duniani ukiwa na miaka yako ile Mungu amesema.
Kubali uhojiane na Mungu, upewe haki yako. Kubali uzungumze na Mungu. Hapa Habakuki alikaa peke yake na akanena na Mungu, akasema badilisha. Ndio Mungu alikuja. Mungu alipokuja akatetemesha, hakuna milima ilibakia na hakuna milima itakayobakia katika maisha ya watu. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya wema wako na ukuu wako. Tazama yule mama ana mateso, milima iliyo katika moyo wake, milima iliyo katika mawazo yake, milima ambayo Baba mali aliolewa, kuna milima iliinuka kwamba hapendwi hata kuomba, hapendwi hata kuzungumza neno la Mungu. Baba, nawachilia nguvu ya Mungu katika huo mji, katika jina la Yesu. Watu hawataki Mungu, nawachilia nguvu ya Mungu ikatende miujiza. Kila milima iliyosimamishwa kwa ajili ya watu wa Mungu ikayeyuke katika jina la Yesu. Kila milima iliyosimamishwa kwa ajili ya familia ikayeyuke katika jina la Yesu. Kila milima iliyosimamishwa kwa biashara za watu wako Baba ikayeyuke katika jina la Yesu. Milima ya kuua katika kujinyonga naisimamishe sasa, na haribu mawasiliano yao, naangusha ngome zao, na yeyusha milima zao, nateketeza kamba zao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatembee katika ule mji. Baba, ukatembee katika ile kijiji. Baba, ukatembee kwa ule mji. Kuna yule mama mzee ambaye analia anataka kujinyonga, na wachilia nguvu ya Mungu mahali iko sasa. Rabababa palonda maiga ndabelenia bebo shenda rababuna pekonta pino valaire manda ya makayanga penta mino valaire. Kila milima ya kujiua, kila milima ya kujinyonga, kila milima ya kukunywa sumu, kila milima ya kuchoma mashule, rama palama sagaya, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako. Baba, ninakuheshimu.